Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnamfurahia Bwana kwa ajili ya leo? Wangapi mnaamini kwamba tuko kwenye siku 4 za mabadiliko? Wangapi mnaamini kwamba tuko katika siku 4 ambazo siku 3 tunaweza kuona matunda katika maisha yetu? Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi zaidi. Kwa heshima ya kipekee kabisa napenda kumtambua baba yetu Bishop. Our Bishop. Mungu akubariki sana baba kwa kufika hapa na kuwa sehemu ya hizi siku 3 za mabadiliko. Mungu akubariki sana. Jamani, tumshangilie Bwana Yesu. Nilikuwa namwambia baba, nikamwambia kwamba we are blessed. Father was anointed Jumapili. Sisi tuna grab the first anointing. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba Mungu ametupendelea. Mshangilie Bwana Yesu. Neno ambalo Mungu amenipa na somo na title ambayo ametupa katika hii seminar is the mandate to be fruitful, au agizo la kuzaa na kuwa na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 16. Naomba niombee neno. Father God, I'm thankful for this moment. Asante Baba kwa uwezo wako, asante kwa neno lako. Roho Mtakatifu, najikabidhi kwako na kusihi uniongoze na kunisaidia. Na kusihi Bwana, vyovyote ambavyo Mungu anaweza kuzungumza yakawe maneno yako. I pray for your children that Lord may they receive this word. Father, vyote ambavyo vinafanyika leo hii vikae sawa sawa na vile ambavyo Mungu umekusudia mbinguni. Ni katika jina la Yesu Baba naomba na kushukuru. Amen. Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 16.
Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka kwenda mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Hili ndilo neno la Bwana.
Yohana 15:16. Huyu ni Yesu ambaye anazungumza na wanafunzi wake, anaambia kwamba sio ninyi mmenichagua, lakini mimi niwachagua, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba yangu awapeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hili neno utagundua kwamba hili ni neno ambalo kule mwanzo Mungu alisema, there was the first mandate. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:28, wakati Mungu anaachilia baraka zake kwa wanadamu ambao waliumbwa kwa mfano wake, akaambia Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Zaeni maana yake be fruitful, mkaongezeke mkaijaze nchi. Maana wakati Yesu anazungumza na wanafunzi wake anasisitizia katika ile mandate ya Genesis 1. Anaambia kwamba sikiliza, in my kingdom business, in the kingdom business, sio issue ya kuishi tu. The kingdom inahitaji matunda. Yesu anakuja anasisitizia ya kwamba hatuko hapa. Ndio anasema kwamba nimewaweka. Kwa nini mko hapa? Kwa sababu Mungu anataka tuwe na matunda. Hakuna matunda, heaven cannot consider you. Kwa sababu neno la Mungu linaambia kwamba pasipo na matunda Mungu hawezi kujibu maombi yetu. Manake hata Mungu kujibu maombi yetu anaangalia matunda. Kwa maana kuna maombi tunaona hayajibiwi katika maisha yetu leo hii ni kwa sababu Mungu haoni matunda yote katika maisha yetu. Kikawaida unaweza kudhani kwamba sababu ya Mungu kujibu maombi yetu ni kwa sababu una matunda, si ndio? Tunamwambia kwamba Mungu jibu maombi yangu, na kwa sababu sina matunda nijibu maombi yangu. Lakini ukiangalia utaratibu, Mungu anasema kwamba ili Mungu ajibu maombi yako anaangalia una matunda, lakini sio tu matunda, una matunda ambayo yanakaa. Hichi ni kipindi ambacho Yesu alikuwa duniani mwishoni, anasisitizia. Manake ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo 1:28, wakati Mungu anatubariki anasema kwamba zaeni mkaongezeke, be fruitful. Ni kitu ambacho alikuwa anaangalia kwamba ili sasa tuweze kuishi hapa na kufanya ile kusudi lake, hatua ya kwanza ambayo atamwangalia kila mwanamke na kila mwanamume ili aweze kusogea hatua ya kuongezeka, lazima afulfill the first mandate ambayo anasema be fruitful. Kama wewe sio fruitful, hauwezi kumove kwenye kuongezeka. Ndio maana wakati mwingine tunaweza kumwomba Mungu, tunaomba hatua, lakini anaona kwamba you are not willing to be fruitful. Kwa sababu hauko tayari ku be fruitful, hauwezi kuenda kwenye hatua nyingine ya Kuongezeka. Hauwezi kwenda kwenye hatua ya, because the Bible says, nisome kitabu cha Mwanzo 1:28. Okay, let me read it. Akasema mwongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki na mkatawale. Maana yake hatuwezi kufika kwenye kumiliki na kutawala mpaka the first agizo tulifulfill. Na hili agizo ukisoma kwenye hili neno, wakati Mungu anaumba mwanadamu na mwanamke, lilikuwa sio agizo kwa wanandoa. Ndio maana wakati mwingine nikiwa nasimama kwenye issue ya uzao, mtu anaweza kwa sababu siko kwenye msimu wa kuzaa, hili somo halinihusu. Lakini ukiangalia kingdom business, kila mwanamke, kila mwanaume anatakiwa kuzaa. Mbingu inaangalia matunda. Mbingu is interested na matunda. Sasa tukisoma hili neno, neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu akatoa hii amri kwa wanafunzi wake. Lakini sasa tunawezaje kufika katika hatua ya kuwa na matunda? Bwana Yesu asifiwe. Tunafika kwa sababu hauwezi kuwa na matunda bila kuzaa, si ndio? Lazima upite process ya kuzaa uwe na matunda. Na kila mtu ambaye ameingia labor anajua kwamba labor is not easy. Si ndio? Maanake every fruit, every manifestation of a fruit itahitaji kupitia process ya kuzaa. Push forth the word. Sasa ukisoma ile neno Mwanzo 1, tunawezaje kutimiza ile agizo la kuzaa na kuwa na matunda? Mwanzo 1:2, Mwanzo 1:1 na Mwanzo 1:2. Hebu nisomee.
Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa maji.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu kwamba katika hichi kitabu cha Mwanzo sio mara ya kwanza Mungu anaumba mbingu na nchi. Mungu hapa yuko kwenye kurecreate heaven and earth. Bwana Yesu asifiwe. Yuko hapa kurecreate earth. Maanake sasa katika kurecreate earth, kumbuka hii nchi inahitaji matunda, dunia inahitaji matunda yako. Kitu ambacho Mungu alienda kwenye mfumo wa uzazi. Nishafundishaga nikasema kwamba maji ni mfumo wa tumbo la uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwenye vilindi vya maji ambapo Roho Mtakatifu alikuwa, akasema neno. Nikafundisha kwamba neno is a seed. Bwana Yesu asifiwe. Neno nini? Ni seed. Akadeclare word, akaongea kwenye yale maji, akasema let it be what? Na iwe nini? Na iwe nuru. Lakini kabla hajafika pale, neno la Mungu linasema kwamba Mungu alichokiona, aliona nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Sababu ya Mungu kwenda kwenye vilindi vya maji na kuanza kuzungumza na womb ni kwa sababu macho yake aliweza kuona ukiwa na utupu. Manake ili tuweze kuwa na matunda, ili tukubali kwenda the process of birthing matunda, lazima tuwe na prophetic eye ya kuona ukiwa na utupu kwenye nyumba za baba zetu, ukiwa na utupu kwenye nyumba ya mama yako, ukiwa na utupu kwenye ndoa yako. Mungu aliangalia nchi akaona ukiwa na utupu. Ilikuwa ni sababu ya yeye kusema niende kwenye the womb, niende kwenye the womb, nichukue mbegu sasa, niachilie kwenye womb, na hakikisha kwamba hii womb, maana yake ni tumbo la uzazi, liweze kuproduce what I need ambacho kinaweza kulast from generation to generation. Maana yake unaweza kukuta kuna mwanamke anakaa kweli, she's asking God for a baby, anataka mtoto, anataka kuzaa mtoto, physical baby. Kwa sababu hii fruitfulness, moja ya fruitfulness ni kuwa na watoto, lakini another thing of fruitfulness to discuss ni kuwa na kitu ambacho utakitengeneza, utakuwa nacho hapa duniani ambacho kitalast from one generation to another. Ndio maana Yesu akasema kwa matunda yenu na yakae. Sasa ukimwangalia hapa utagundua kwamba Mungu alikwenda akazungumza na the womb, na tunaona the manifestation. Mungu akasema kwamba alichokiangalia ni kizuri, na tunaona kwamba katika nuru na giza, alivyotengeneza nuru na giza, leo hii bado kuna utenganisho kati ya nuru na giza. Manake whatever he manifested, his fruit is light and darkness, and it is lasting to this generation. Mwanamke unaweza kukaa na msimu kwamba unataka breakthrough ya mtoto, na unaenda kwa sababu una hisia zako na mume wako kwamba unataka tu mtoto, lakini je, unaangalia kwamba kuna ukiwa gani na utupu kwenye familia yako ambao sasa una msimu kwamba amlete huyu mtoto, kwa sababu unaona kwenye hii familia kuna ukiwa na utupu. Kumbuka ukiwa na utupu ambao Mungu anaona mwanzo ulikuwa umeletwa na adui. Bwana Bwana Yesu asifiwe. God yuko kwenye kurecreate earth. Mara nyingi tunakaa tunawaza mwisho wa dunia ufike tuondoke. We are here to recreate earth. Tuko hapa ku recreate earth. Ndio maana sasa ukienda mbele za Mungu unaweza kuwa unaanza kwa nini? Mbona kama tunataka mtoto, mtoto aje? Lakini sasa ukiangalia huu taratibu, macho yako je, anaweza kuona ukiwa na utupu? Unaweza kuona ukiwa na utupu ulioko kwenye nyumba, ukiwa na utupu ambao unaletwa na magonjwa. Ukiwa na utupu ambao unaletwa na umaskini. Kwa sababu kwenye umaskini kuna ukiwa na utupu, si ndio jamani? Ehe. Kwenye magonjwa kuna ukiwa na utupu, si ndio? Pia kwenye mahusiano na kwenye familia, divorce inaleta ukiwa na utupu. Lakini pia mauti inaleta ukiwa na utupu. Sasa tunaona kwa mwanamke ambaye Mungu anampa neema na familia ambao wako kwenye msimu wa uzao leo hii. Nataka nianze na hawa. Lazima tuende katika hata yule mwanamke ambaye tunamuona ambaye alikuwa ni Hana. Mimi naamini kwamba at one point Hana alikuwa anataka mtoto tu kwa sababu kuna yule mwanamke alikuwa anaitwa Penina. Alikuwa anampa, anajisikia vibaya, yani wewe una mtoto, mimi sina mtoto, nataka kuwa na mtoto. Kama Raheli akasema give me a baby I'll die. You know, she just wanted a child to show off. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona huyu mwanamke nampenda kwa sababu huyu mwanamke ilibidi sasa aende katika Mungu amuingize kwenye dimension nyingine. Neno la Mungu anasema kwamba alienda kwenye ile madhabahu ya Eli, and then she began to pray. Alikuwa anaomba. Na neno la Mungu ananiambia wakati anaomba she began to make a covenant and a commitment to God. Akaambia kwamba huyu mtoto Mungu atakutumikia wewe. Manake kuna sehemu ambayo macho yake yalifunguka, kuna dimension macho yake yalifunguka. Akaona Mungu akamuonyesha kwamba angalia hii madhabahu, siku si nyingi zinazokuja hawa watoto wa Eli hawatakuwa watumishi kwenye hii madhabahu. Ilibidi sasa aangalie ukiwa na utupu ambao inaenda kuwa kwenye nyumba ya Mungu, aanze ku make commitment ya Mungu. Aambie Mungu, nipe mtoto huyu, huyu mtoto akatakutumikia wewe katika hii nyumba. Manake aliweza kuona ukiwa na utupu ambao watoto wa Eli, Mungu alikuwa ameshawajudge kwamba hawa watoto hawawezi tena kuserve as a priest katika madhabahu yangu. Manake macho yake aliweza kuona zaidi ya kile ambacho alikuwa anakiona pale watoto wa Eli na watoto wa Eli ambao walikuwa pale wana exist. Aliweza kuona kwamba miaka 3 ijayo, miaka 5 ijayo, hawa watoto wa Eli hawatakuwa kwenye hii madhabahu kumtumikia Mungu. Uzao wangu Mungu utakutumikia wewe kwenye hii madhabahu. Hakuishia tu kuona kwamba kutakuwa hakuna mtumishi. Lakini neno la Mungu linasema kwamba kipindi cha Samueli, neno la Mungu linasema kwamba kulikuwa kuna uadimu wa neno. Manake mamake pia aliweza kuona kwamba kuna kipindi kinakuja kwamba neno litakuwa adimu. Huyu mtoto atakuja na prophetic grace. God, give me this son. Gimpi mtoto wa kiume ambaye atasimama kwenye nyumba yako atakutumikia, lakini atakuwa na neno kwa ajili ya kizazi kijacho. When I read the Bible, nilivyokuwa nasoma kitabu cha Judges. Unajua ukisoma kile kitabu cha Judges kuna saa unashtuka. Kwa sababu kila kuna kimsimu na kwamba kuna kizazi kilinyanyuka ambacho hakikumjua Mungu. Kwa nini kuna kizazi kilinyanyuka ambacho hakikumjua Mungu? Maana kulikuwa hakuna maandalizi of the next priest ambaye ataendeleza watu wamjue Mungu. Kwa tunaona huyu mwanamke kwa kutaka kwake mtoto alijua kwamba no, this is a kingdom business. Mungu nipe mtoto ambaye atasave this generation, the next generation katika ofisi ya priesthood. Lakini pia ataserve as a prophet ambaye ataachilia neno lako la wakati. Atafundisha watoto wako kukufahamu wewe kwa uaminifu. Nataka kuzungumza na mwanamke ambaye yuko magotini na msimu Mungu kwa ajili ya uzao, familia ambayo inamsimu Mungu kuhusu uzao. Nataka uangalie ni ukiwa gani na utupu ulioko kwenye nyumba ya mume wako, ni ukiwa gani na utupu ulioko kwenye nyumba ya baba yako na mama yako, kwa sababu mtoto anaokuja haji tu kwa ajili ya nyumba ya mume wako, anakuja pia kwa ajili ya nyumba ya baba yako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni agizo kwa sababu sasa lazima tufahamu ya kwamba hatutaki tu kutaka watoto kwa sababu zinakuja, mtoto aje kwa sababu tunamtaka tu tumuone mtoto tumfurahie. No. Kila mtoto amekuja kusave, kufill the gap ya ukiwa na utupu uliopo. Mungu akiangalia dunia, haangalii majengo, haangalii biashara zilizoko, haangalii makampuni yaliyoko, anaangalia makampuni hayapo na makampuni ambayo baada ya miaka 7, 6 ijayo hayatakuwepo.
Kwa anavyoachilia neno lake kwamba anataka uanzishe biashara, usikae ukasema kwamba kuna wafanya biashara wengi katika ile eneo, kwa sababu Mungu anachokiona kwamba kuna biashara zipo, lakini baada ya miaka 5 hizo biashara zipo. Baada ya miaka 10 7 ijayo hizo biashara zipo. Anapokuambia kwamba nataka uanzishe hiyo kampuni, kwa sababu anajua hata kama unaona hizo kampuni leo hii, lakini yeye anaona baada ya miaka 5 hayo makampuni unayoona ambayo yanakuintimidate hayatakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba we are supposed to be fruitful. Ndio maana sasa watagundua kwamba wakati Yesu anasema kwamba na matunda yenu yakae, maana yake kuna vitu ambavyo, let me go back, nikasema kwamba nitaelezea matunda maana yake ni nini. Kwamba tunatakiwa tuzae matunda. Maana yake lazima tuanzishe vitu ambavyo vinaweza kustahimili time and seasons. Vitu ambavyo vinaweza kukaa from the next generations to come. Kuna mwanamke alikuwa na huu uzao. Na huyu mwanamke ni Mariamu. Nataka tuende kwenye kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 2.
Ufunuo 22 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
Hakuna mstari ambao ananipeleka kwenye maombi kama huu. Sio wangapi tunasoma kitabu cha Ufunuo. Huu mstari. Katikati ya njia yake kuna upande huu na huko kando ya ule mto kulikuwa na mti wa uzima. Tunajua ni Kristo, si ndio? Uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi. Kila mwezi huu mti unatoa matunda. Mbingu imerekodi huu mti upo. Maanake Yesu anapoambia wanafunzi wake kwamba muwe na matunda ambayo yanakaa, muwe na matunda ambao heaven itarekodi ya kwamba huu ni mti wenye matunda mengi. Huu ni mti ambao unazaa matunda mengi. Hii ni biashara ambayo inazaa matunda mengi na inazaa matunda kila mwezi. Kwa nini biashara yako inasuasua kwenye kupata breakthrough? Kwa sababu sasa according to mbinguni wanataka wakiangalia biashara yako waone inazaa matunda kila mwezi. Wakiona kampuni yako wanataka kuona kampuni yako inaleta matunda kila mwezi. Ndio maana wakati nazungumza nikasema tukiwa tunawaza matunda tuwaze ni vitu gani ambavyo Mungu ametuagiza kuviestablish hapa Tanzania. Kuviestablish ambavyo sasa zitasimama na kudili na ukiwa na utupu, lakini sasa sio katika awamu moja, for the next generation to come. Familia tunaona kwamba kuna ukiwa na utupu huko kwenye familia ambao unaletwa na magonjwa au mauti. Tunda ni nini? Manifest the grace ambayo inaweza kupambana na mauti iliyoko kwenye familia. Kuna changamoto ya elimu. Huo ni ukiwa na utupu. Maana yake ni nini? Lazima tuamke, tuinue mifumo ambayo sasa itatetea haki ya elimu kwenye familia. Mungu anataka kuona nchi ya Tanzania, dunia ina matunda. Nini matunda nini? Vile vitu ambavyo tutavianzisha, lakini sio tu kwa ajili yetu. Tunavianzisha tukiwa na mindset of the next generation to come. Kuna watu wana biashara zaidi ya biashara 5, lakini Mungu akiangalia hizo biashara, according to him they are not fruitful, kwa sababu anaona baada ya miaka 3 hizo biashara zipo. Leo hii tunaposikiliza hili neno tunatathmini pia tulivyo navyo. Unachokifanya mbingu ina kimark as fruitful. Akiangalia hiyo biashara yako anaona kwamba hii ni biashara ambayo mbingu ina recognize as fruitful, kwamba ina matunda ambayo sio tu kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya jamii yako, lakini pia kwa ajili ya nchi yako. That is a kingdom mindset. Sasa tukiendelea kusoma hili neno, nataka tukamuone Yakobo ambaye pia alikuwa na aina hii ya uzao.
Ambao Mungu alikuwa anakusudia ni uzao ambao wenye neema ya kuwa na matunda mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba namna ambavyo adui alikuwa anazuia the manifestation of this tree. Bwana Yesu asifiwe. Tuende katika kitabu cha Mwanzo 29 mstari 31. Tutasoma 30 na 29, 31, 30, mlango wa 30 mstari 22 na 24.
Kitabu cha Mwanzo 29 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, Bwana akaona ya kwamba Lea akupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa azai.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu Raheli alikuwa ni mke wa Yakobo. Tuende kwenye mstari wa 30, 22,
Mwanzo sura ya 30:22. Neno la Mungu linasema, Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo.
24.
Mstari wa 24. Akamwita jina lake Yusufu akisema, Bwana aniongeze mwana mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Katika huu msimu Yakobo alikuwa kwenye nyumba ya Labani. Bwana Yesu asifiwe. Na katika huo msimu alikuwa anafanya kazi kwa Labani. Na utagundua kwamba wakati anafikia msimu sasa ambao Mungu anataka sasa Yakobo apige hatua. Katika watoto wote ambao Yakobo alikuwa nao, alikuwa na wa kwanza kupitia Lea, alikuwa na wa pili kupitia Lea. Ukisoma hii story utagundua kwamba ule uzao wote ambao alikuwa nao, kuna namna ambavyo Mungu wa mbingu alikuwa haiconsider kwamba huu uzao anauconsider fruitful kwa Yakobo. Kwa sababu kumbuka, baada ya kuwa fruitful tutaongezeka, si ndio? So baada ya fruitfulness tuta move hatua nyingine, si ndio? Sasa tukisoma hili neno tunagundua kwamba hapa tunamwona Yakobo yuko na huyu mwanamke ambaye ni Raheli. Lakini neno la Mungu linasema kwamba alikuwa hazai, maana yake alikuwa ni tasa. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu kweli alikuwa anaona kwamba Yakobo katika ile eneo alikuwa kama yuko kwenye utumwa. Maana yake alikuwa hana uwezo wa kufanya cha kwake katika ukubwa, kwa sababu chochote alichokuwa anakifanya kwenye nyumba ya Labani kilikuwa ni cha Labani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa kwenye mazingira magumu. Lakini sasa kuna yule mtoto mmoja ambaye Mungu akimwangalia Yakobo akiweza kumanifest huyu mtoto, huyu mtoto akija kwenye manifestation ataweza kumtoa Labani kwenye huo utumwa. Lakini tunaona kwamba the manifestation of this child was not easy. Ilikuwa sio rahisi kwa Yusufu kuja. Ilibidi Mungu apambane na utasa ulioko kwa Raheli ili Yusufu aje. Nakumbuka kwamba Raheli baba yake alikuwa anatumikia miungu mingine. Maanake tunaona kwamba baada ya Yusufu kuzaliwa, neno la Mungu linatuambia kwamba akamwita jina lake Yusufu akasema Bwana aniongeze, Bwana aniongeze. Maanake Yusufu like ongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kwamba kweli Yakobo anataka kuongezeka. Zaeni mkafanya nini? Mkaongezeke. Yule ambaye mbingu ilikuwa inamsubiria ya kwamba Yakobo akiweza kumanifest hii neema, kumanifest huu uzao, mbingu ita mark kwamba nao Yakobo is fruitful. Nisikilize wapendwa, kuna uzao tulionao Mungu haumark as fruitful. Ndio maana bado tunaendelea kupush. We still need to birth, kwa sababu kuna uzao ambao Mungu akiangalia anasema now you are fruitful. Kwa Yakobo alikuwa na watoto wengine, lakini baada ya Yusufu kuzaliwa, tunaona neno la Mungu linatuambia kwamba Yakobo akaenda kwa Labani akaambia, naomba niondoke sasa niende kwa baba yangu, manake it is my time to shift. Wakati baba yako anaomba breakthrough ya utumwa ambao una utumwa wa umaskini kwenye nyumba yake, hapo alipo, kitu ambacho Mungu amefanya alikuleta wewe, na kuja kwako wewe kumekuwa sio rahisi. Wengine hapa mama wako anakuambia kwamba kuja kwako wewe ilikuwa sio rahisi. Ilibidi apambane na delay za miaka 5, za miaka 6 kwenye ndoa yake ili uje. Ukisoma historia inakwambia kwamba Raheli alikaa miaka 14 kabla ya Yusufu kuja. Kuna wanawake hapa kuna delay ya uzao ni kwa sababu Unachokileta kina neema kubwa ya matunda kwenye nyumba ya baba yako. Yusufu anakuja, lakini ili kuja ili manifest kumsaidia Yakobo, inabidi Mungu aingilie apambane na utasa ambao ulikuwa unakuja kupitia mama yake. Ilibidi apambane na ile roho ya utasa ambayo ilikuwa inazuia the manifestation ya Yusufu kwa Yakobo. Kuwepo kwako najua sio rahisi, haijawa rahisi, lakini kwa sababu Mungu akikuangalia wewe anaona kwamba wewe ni mwanamke ambaye una matunda mengi ndani yako. You are able to bring a lot of fruit here on earth. Ndio maana maisha yako yamekuwa sio marahisi. Unajiangalia maisha yako unasema maisha yangu yamekuwa, kwa nini maisha yangu yamekuwa magumu? Ukianza kufuatilia historia ya Yusufu, apate baada ya yeye kuzaliwa, Mungu kupambana na utasa, neno la Mungu ananiambia kwamba Yusufu akachukiwa na ndugu zake. Hatuwezi kukuchukia out of nowhere. Ndugu zako hawezi kukuchukia out of nowhere. It is what you carry. Neema ya kuwa na matunda mengi. That is what the enemy is after. Kwa sababu hata adui anajua ya kwamba ili Mungu aweze kukuconsider kwenye ufalme wake lazima uwe na matunda. Kwa adui anachokifanya kwamba amshike yule ambaye ana neema ya kuwa na matunda mengi. Amshike yule ambaye anaweza kupreserve the next generation. Ukimwangalia huyu Yusufu, ndugu zake wanamchukia. Inabidi sasa apambane na roho ya kukataliwa na chuki. Lakini akiwa anaendelea katika safari yake, inabidi apambane na roho ya mauti. Kwa sababu at one point ndugu zake wanataka kumuua, si ndio? Baada ya hapo unaona, yani all this time unajua kuna wakati unaweza kukaa katika maisha yako unasema, hivi kwa nini adui ananiwinda namna hii? Hivi kwa nini na struggle namna hii kwenye maisha? Ni kwa sababu ya neema ulionayo. Na wewe hata kama hauioni, adui anaona. Tunaona baada ya Yusufu kupambana, amevuka kwenye mauti, anaingia kwenye utumwa. Lakini tunaangalia kwamba hata katika ilivyokuwa katika ile nchi ambayo Mungu alimpa kibali, lakini tunaona kwamba the spirit of lust ina manifest kupitia Potiphar's wife. Unakuta kwamba umefanikiwa finally kuingia kwenye kazi. Finally una favor na bosi wako. Lakini unashangaa kwamba yes, director hana shida na wewe, lakini your manager anataka kuwa na mahusiano na wewe. Mazingira ya kazini ni magumu kwa sababu spirit of lust is stepping in. Mungu anajua kwamba kwenye hiyo kampuni, uwepo wako kwenye hiyo kampuni haitafungwa. Uwepo wako kwenye hiyo biashara haitafungwa. Wewe kuwepo kwako kwenye hiyo taasisi ambayo Mungu amekupa ni kwa sababu anajua kwamba kupitia wewe hiyo kampuni, hiyo taasisi itakuwa na matunda. Sasa tunamwona kwamba Yusufu ambaye sasa hata ndugu zake walikuwa na namna ambavyo hamuelewi, lakini it was through Yusufu they were preserved. Manake Yusufu alikuwa ndani yake ana mfumo. Neno la Mungu linaambia kwamba alivyoenda Egypt, alivyofika kule Misri, neno la Mungu linaambia kwamba Yusufu, ninaenda kwenye kitabu cha Mwanzo, Yusufu alienda Misri. Na kwa sababu alikuwa na macho ya kuona mbali, he could see visions. Neno la Mungu linaambia kwamba wakati mfalme anapata yale maono, Yusufu katika yale maono anaona shibe ambacho watu wengi macho yetu yanaisha tu kuona kwamba vilivyopo, lakini alikuwa na macho ya ziada ya kuona njaa. Alikuwa na macho ya kuona utupu. Anaona kwamba this vision that I'm looking at, naona mbali, naona miaka 7. Macho ya Yusufu aliweza kuona miaka 7 ya njaa, miaka 7 hakuona, he was not even moved sana na hii shibe ambayo inakuja miaka 5, lakini alikuwa ana mfumo wa kutatua miaka 7 ijayo ya njaa. Neno la Mungu linaambia kwamba wakati sasa anaitwa kwa mfalme, akaanza sasa kumanifest that grace. Namna ambavyo sasa anaenda kutengeneza mifumo ambayo sasa inaweza kupreserve nafaka, inaweza kuweka vitu ambavyo vinaweza kukaa miaka 7 na zaidi kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na matunda. Nchi haifi, watu wake hawafi kwa sababu ya njaa. Manake he had the grace to preserve life. Kwa Mungu hayo ni matunda. Yusufu alikuwa ana mfumo ambao ulikuwa unaweza kutetea maisha ya ndugu zake katika kipindi cha njaa.
Leo hii unaweza kuangalia kwamba kwa nini maisha yangu ni magumu? Kwa nini roho ya mauti hainiachii? Kwa nini mimi nachukiwa kiasi hichi? Kwa nini spirit of lust inanisumbua namna hii? Kwa nini? Na wengine mko mnataka kuacha kazi. Unataka kuacha kazi kwa sababu kuna bosi anakuwa harass. Lakini Mungu anajua amekuweka kwenye hiyo kampuni kwa sababu kupitia wewe hiyo kampuni itasimama. Amekuweka kwenye mfumo wa biashara kwa sababu anajua kupitia wewe hizi bidhaa za aina hii Tanzania zitaweza kuuzika. Yes. Maisha yamekuwa sio mepesi. Ndio maana tuna semina hii. Bwana Yesu asifiwe. Hii semina ipo kwa ajili ya kudina chochote ambacho kimekuwa kinazuia usiwe na matunda. Chochote ambacho kimekuwa kukidiscourage. You know, adui mbinu yake ni kukudiscourage. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa ni wewe. Kukataliwa kazini ni wewe. Nyumbani wanakuchukia na wanakuambia kwamba hakuna unachokifanya. Mbona hatuoni chochote? Unaenda reality kila siku. Mbona hatuoni hata matunda yako? Hatuoni hata unasogea. Leo hii tumekuja to declare we are going to be fruitful. Na yule adui ambaye anajua sisi kuwa fruitful ni kushinda ufalme wake, tutaenda kuwa fruitful kwa sababu mbingu ndio inatuconsider, na sisi kuwa fruitful tunaendelea kuangamiza ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuendelee katika kipengele cha mwisho. Sasa katika safari ya Yusufu ambao wengi wenu mnaweza kurelate kwamba imekuwa sio rahisi. Yesu umefanikiwa kwenda vizuri na maisha. Kuna sehemu mbili ambazo adui anaziwinda the most katika maisha ya mwanadamu. Moja, siku ambayo unazaliwa. Ukipenya kwenye kuzaliwa, eneo la pili atakuinda ni kwenye ndoa. Ndoa inaweza kukufanya ukawa very fruitful, na ndoa inaweza kufanya usiwe fruitful at all. Ndio maana mnaambia kwamba wanawake na mabinti, usikimbie sema kwamba I just want to, Mungu amlete mwanaume yote tu niolewe naye. No, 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 no. Unajua kwamba ndoa inaweza kuleta limitation kubwa sana katika maisha yako. Sasa tunaona kwamba adui hachokagi. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku moja usiwaze kwamba adui atachoka katika maisha yako. Kwanza ulivyokuja hapa duniani na kuzaliwa kwako, always understand kwamba you are always in a warfare. Simeelewa? Yaani hiyo mindset lazima uwe nayo ya kwamba niko hapa duniani, mfumo wa duniani ni vita. Hata wana wa Israeli wale ambao hawakutrainiwa kwenye vita, kuna kipindi Mungu akasema kwamba these ones lazima niwatrain kwenye vita. Neno la Mungu linaambia kwamba Yusufu aliweza kufanikiwa akavuka. Na neno la Mungu anasema baada ya ku interpret that vision. Hiyo vision unaikuta katika kitabu cha Mwanzo 41, utasoma vyote 36. Neno la Mungu linaambia Mwanzo 41:43. Twende hapo. Hapo sasa Yusufu ameshaweza kuinterpret the dream, na kwa sababu aliweza kuinterpret the dream vizuri, kwa sababu ya ile mifumo aliyokuwa anaelezea kwa Farao, unatakiwa kufanya hichi, unatakiwa kuweka mfumo huu, mfumo huu, akasema hakuna mtu anaweza kufanya hii kazi, ni wewe Yusufu. Yusufu anakuwa waziri mkuu. Lakini katika kuwa waziri wake mkuu, kumbuka adui anamwangalia. Twende katika kitabu cha Mwanzo 41:45.
Neno linatoka katika kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 45. Farao akamwita Yusufu Safenathi Panea, akamwoza Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe Yusufu. Akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Ona namna ambavyo kinachoendelea hapa. Yusufu mwenye uwezo wa kuona mbali hakuweza kuona huu mtego ambao adui anaweka katika maisha yake. Neno la Mungu linasema kwamba Farao, wengi tunajua kwamba Farao juu ya kichwa chake kulikuwa kuna nyoka, si ndio? Farao, he was not in the God's business. Neno la Mungu linaniambia akampa mke. Huyu mke, neno la Mungu linaniambia kwamba alikuwa ni binti wa Potifera, kuhani wa Oni. Huyo sio kuhani wa madhabahu ya Mungu, wapendwa. Sasa ukisoma ile neno utagundua kwamba hata maana ya jina la Asenath, neno la Mungu anasema the one, Kiswahili anasema kwamba devoted to the good goddess of Neith. Yani Asenath maana yake ni devoted to the goddess of Neith, au anayemilikiwa na Neith. Huyo ni Mungu ati. Kwa sasa au na namna ambavyo huyu ni Yusufu ambaye ni waziri mkuu.
Kuna namna ambavyo hakuona huu mtego ambao adui anaweka sio kwake, lakini kwake na uzao wake, kwa sababu adui anajua kwamba nikifanikiwa kumpata huyu ambaye ana neema ya kuwa na matunda mengi, mimi kazi yangu ni kuiba, kuharibu na kuua. Lazima nidili na wale ambao wana neema ya kuwa na matunda mengi. Akahakikisha kwamba nitashika huyu Yusufu, lakini pia nikimshika yeye kupitia ndoa nitashika na uzao wake. Akamletea mwanamke ambaye yeye huyo mwanamke she's devoted to another god, anamilikiwa na Mungu mwingine. Together they become one. Kwa sababu ndoa inakufanya uwe kitu kimoja. Ndio hapa ambapo wengi wamekwama. Hapa ambapo wanawake wengi wameshikwa. Kwa sababu sasa adui anaona ili sasa usiwe na matunda, usifanikiwe na uzao wako uwe na shida. Kitu ambacho alifanya kwamba akahakikisha kwamba anakupa mume ambaye huyo mume he is very devoted to mila za familia. Kila ikifika issue ya utamaduni, kwenda kuchinja na kufanya matambiko, he is number one. Kweli anakuja kanisani, lakini ikija kwenye vitu vya mila, he is devoted to them. Amekutega kuolewa na mwanaume ambaye yes anakuja kanisani, lakini he is devoted kwenda kwa waganga. Mabinti unashangaa ya kwamba una kijana anakuja katika maisha yako, lakini when it comes to devote to God, hamwamini Mungu juu ya breakthrough ya maisha yake. Kitu ambacho anakiamini urahisi, kuna lazima niende nyumbani, kuna vitu natakiwa nikavifanye ili vitu vyangu visogee. Sasa jamani, twende tu kanisani. Nakwambia no, no, no. Yaani unaona kabisa anakuambia kwamba no, no, no. Mimi sisi familia zetu kuna utaratibu. Yaani lazima vitu vyangu visogee, lazima niende nyumbani. Lazima mwezi wa 6, lazima mwezi wa 10, lazima niende nyumbani. Na unashangaa kwa nini unakuwa unapata wanaume wana hii? Au unashangaa kwamba umeolewa na mwanaume ambaye hana commitment na Mungu. He's not devoted to your God. Ni kwa sababu sasa adui aliona kwamba akikupa huyu mume, kwa sababu his heart is attached na miungu ya kwao, madhabahu za waganga, madhabahu za mizimu, majini, anajua kabisa kwamba mkiwa mwili mmoja atakuja kupitia mume wako. Ndio maana sasa mwanamke unajikuta kwamba kweli kweli you are very successful woman before you got married, eh? Lakini baada ya kuolewa kuna namna ambavyo grafu yako imeshuka. You are struggling. Unajiuliza mbona baada ya kuolewa, mbona baada ya kuolewa, mbona vitu vyangu haviendi? Unajua tunasema kwamba kuna baraka ziko kwenye ndoa. Then wengi wanakimbilia, I just want to get married because baraka zangu zimefungwa kwenye ndoa. Alafu unajua adui akikuangalia anasema, hey, huyu hapa, yani moyo wake tu anadhani kwamba baraka zake zimefungwa. Anakuletea mwanaume haraka haraka kwa sababu anajua kwamba kupitia huyu mwanaume you never see any blessing manifest in your life. Ndio maana nasema kwamba ndoa sio za kukimbilia wapendwa. You need to take time. Ndio maana tuna hii semina wapendwa. Najua mimi katika ofisi yangu I meet women na nakwambia kwamba mimi mume wangu anaenda kwa waganga. Analeta vitu anaviweka nyumbani. I know. Kuna mimi nakwambia kwamba mimi huyu kijana yupo anaenda kanisani. Lakini ukiangalia mfumo wake wa maisha, unaona kabisa kwamba huyu hayuko committed to Jehovah, hayuko committed na Mungu. Na kwa sababu kuna wanawake mmekuwa na mahusiano, kumbuka kupitia mume wako mnaingia kwenye agano, you become one. Manake spirits they can access you. Kama hauna kinga ya kiroho ya kukutetea na roho ambazo zinakuja kupitia mume wako, ndio haya ambayo tunaona kwamba hatuna matunda. Tumeolewa lakini hatuoni matunda kama wanawake kwenye ndoa. Lakini hata binti, huyo boyfriend ulionaye, kumbuka soul tie zinaweza kupitisha spirit katika maisha yako. Kwa hiyo unaweza kuwa uko na mwanaume lakini all of a sudden ni mzito kwenda kazini. Ukiwa kazini unalala lala tu. Kwa nini unalala baada ya kuwa na huyo kijana? Kwa nini at one point ulipokuwa kwenye kazi mawazo yalikuwa yanakuja kwamba hebu nitengeneze huu mfumo ambao huu mfumo ukienda vizuri nakwambia kwamba sale katika hii kampuni itaongezeka. Lakini all of a sudden baada ya kuwa na huyo kijana, yani hauna inspiration, inspiration imekata. Sasa tunaona Yusufu adui alikuwa anaiwinda safari yake, kile alikuja hapa kumtega na huyu mwanamke. Na hapa ambapo wanawake wengi tumekwama. Tukiangalia huyu Yusufu, hichi ni kipengele cha mwisho, tuingie kwenye maombi.
Neno Mungu linaniambia Mwanzo 41 mstari wa 50 na 52, nisomee.
Mwanzo 41 mstari wa 51 mpaka 50. Neno la Mungu linasema mpaka 52.
52. Nisomee 41 50 na 41 52. Usisome 51.
Okay. Neno la Mungu linasema kutoka kitabu cha Mwanzo 41:50. Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia. Mstari wa 52. Na wa pili akamwita jina lake Efraimu, maana alisema, Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu.
Wewe fikiria. Huyu ni Yusufu ambaye amewekwa kuwa waziri mkuu. Unaweza kuwaza kwamba anaenjoy maisha Misri. Lakini anaelezea kwamba hapa Mungu amenipa uzao katika nchi yangu ya mateso. Manake yuko katika nchi nafasi ya waziri mkuu, lakini kuna namna ambavyo anateseka. Manake ninaamini kwamba katika baada ya kuingia kwenye ndoa na huyu mwanamke alikuwa kweli na vision ya kufanikiwa kumanifest ile mifumo ambayo ita preserve the food, lakini I believe it was not easy for him to manifest ule mfumo kwa sababu ya huyu mwanamke ambaye alikuwa kwenye agano lake moja, kwa sababu huyu mwanamke, the Bible says she was devoted to other gods. Ndio hapo unashangaa ya kwamba mwanamke ofisini ni bosi, lakini hakuna matunda yote, sio matunda kwenye uzao, mfumo hauendi. Yaani mpaka wanawaza kwa nini wamekupromote. Mambo ni magumu. Lakini ujue huo ugumu unakuja kwa sababu kuna roho inatoka kwa mume wako ambayo haitaki uwe na breakthrough. Kuna wakina Ephraim ambao maana Ephraim ni fruitfulness. Lakini utagundua kwamba hata kwa kina Ephraim it was not easy. Neno la Mungu linasema kwamba misingi ikiharibika wenye haki watafanya nini? Si ndio? Kwa maana yake utamwangalia kwamba Ephraim, misingi ya ndoa ya babake na mamake, hii ndoa kupitia huyu mwanamke automatic ilikuwa inaenda kuaffect maisha ya Ephraim. Yule ambaye ana neema ya kuwa na matunda mengi. Kwa hapa unaweza kuwa ni binti ambaye ukiangalia kwenye familia yako utagundua kwamba familia yako ilikuwa na watu wazito, wabunge, mawaziri, wakuu wa mkoa, si ndio? Wakina Yusufu. Si ndio? Lakini unashangaa sasa katika maisha yako leo hii una struggle sana, haujui struggle yako ni kwa sababu ya mizimu ambayo baba yako, mizimu ya mama yako kupitia baba yako. Au tuseme ni mizimu ya mama yako. Kwa sababu Asenath alikuwa ni mama wa Ephraim. Leo hii ajenda yetu ni moja tu. Mbingu inasema hivi, ili Mungu aweze hata kusikia maombi yetu na kuyajibu kupitia jina la Yesu, lazima tuwe na nini? Na matunda. Manake kama hatuna matunda, kuna sehemu hatutafika na hatutavuka. Lakini kwa sababu tunajua taratibu za adui ambaye hataki tuwe na matunda, sio matunda ya watoto, lakini sio matunda kwenye biashara, sio matunda kwenye kazi. Ndio maana tunashangaa tunaanzisha biashara haziendelei. Mimi naambia wanawake, adui ambaye anakuzuia kuwa na mtoto, the physical baby, is the same adui ambaye anakuzuia kuwa na huo uzao wa biashara. Usiwaze kwamba kwa sababu nimepita na mtoto, huyo adui is not after you. The enemy is after your fruit. Na ili uwe na fruit lazima upitie kwenye kuzaa. Kila prophetic word is a seed ambayo inatakiwa kuzalika. Kila mawazo ya kimungu yanatakiwa kuzalika. Lakini katika wewe na kulizaa hilo wazo hapo, kuna hapo kuzaa ambapo adui yupo. Ndio maana at one point unaona kwamba Mungu anaachilia prophetic word katika maisha yako ya kwamba unatakiwa upate kazi. Unalala usiku, unaota unalala na jini mahaba. Unaamka hakuna kazi. Kweli unaenda kwenye interview, but in the realm of the spirit, kwa sababu ulikuwa kwenye hilo tendo la ndoa, you are joined to that spirit, ha? Si umeelewa? Kwa maana yake the grace is imesogea, si ndio? Kwa hiyo unakuta kwamba uko kwenye interview but hauna kibali cha ile kazi kwa sababu at night you are in covenant. Ndio unakuta kwamba unashangaa ya kwamba unaona breakthrough kwenye biashara.
Lakini suddenly unalala, unaamka, unaona kwamba unakimbizwa na nyoka, unakimbizwa na nyoka. Na baada ya kuwapo umeng'atwa na nyoka. And then all of a sudden huna desire tena kwenda kupromote your business. Huna desire tena ya kuja na ideas ambazo zitaweza kupromote sale kwenye biashara yako, kwenye kampuni. Unajua ukisoma kitabu ambapo Yesu alikuwa anajaribiwa na adui, the Bible says kwamba adui akamwacha until an appointed time. The enemy always has an appointed time to come. Na the appointed time ni pale ambapo muda, msimu wako wa matunda uko so near. Ukifanikiwa kupata ile kazi, hayo ndio matunda ambayo Mungu anaconsider. Kwa sababu kwenye familia yako hakuna ambao ameajiriwa. Wewe kupata kazi maana unaenda kudeal na changamoto ya familia, employment. Wewe kuanzisha hiyo kampuni, Mungu anaconsider hilo ni tunda. Hayo ni matunda, kwa sababu anajua kwamba hii kampuni sio tu kwamba itamsaidia yeye na watoto wake, lakini itasaidia na jamii, lakini it's going to save even the next generation. Leo hii nimekuja kuzungumza na kina Yusufu ambaye wanakaa wanasema, kwa nini sina matunda? Kwa nini nothing is happening in my life? Nothing is happening kwa sababu Mungu akikuangalia, yule adui yuko bado anafuatilia matunda yako. Yule adui alikuwa anasababisha delay yako ya kuja hapa duniani, bado anaweka delay kwenye matunda katika biashara yako. Ule utasa ulioko kwenye nyumba ya mama yako bado unafuatilia maisha yako. Ule mzimu kupitia ndoa ya baba yako na mama yako yule ambaye sasa tunaona kwamba huyu mwanamke she was devoted. Na wengine hapa ni mizimu kupitia mume wako. Ndio maana mimi nikasema kwamba kwenye hizi ibada za wanawake tunavyosemaga omba rehema upande wa baba, omba rehema upande wa omba rehema na upande wa ukweni, kwa sababu hata ukweni ni lango adui anaweza kupata, adui anapata nafasi kuingia katika maisha yako. Leo hii tunaenda kusi Mungu. Tunaona mwanzo wake ulikuwa sio rahisi Yusufu. Yes, your beginning has not been easy. Ni kweli umekuwa unapambana na mauti, lakini leo hii Mungu amekuja yuko kwa ajili ya kukomesha mauti katika maisha yako. Mungu anataka uwe na matunda. That is what heaven considers. Na ndio maana Yesu akasema kwa wanafunzi wake, sintawaacha, niko kwa ajili ya kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mfano wa maana nini kuwa na matunda. Na hicho ni kitu ambacho Mungu anataka tuwe nacho. Kwa sababu if our heavenly Father has to consider our prayers through the name of Jesus, we must have fruits. Nataka tusimame. Praise team, naomba mbele. Wangapi mmenielewa? Wangapi nimeelewa? Haijalishi ni jimnahaba ambaye amekuja kupitia mume wako. Haijalishi ni yule kijana ambaye ulikuwa naye, ambaye baada ya kuwa naye unaona kwamba vitu haviendi katika maisha yako. Leo hii ajenda yetu ni moja. Kila roho ambayo inakuzuia kuwa na uzao wenye matunda, because when God looks at you, anaona kwamba huyu mwanamke she's fruitful. Huyu binti ana neema ya kuwa fruitful, lakini kwa nini unakaa unamwambia Mungu nipe hatua, nipe hatua, akupe hatua? He needs to deal with the enemy ambaye anazuia hatua yako. Tunaenda kumsihi Bwana Yesu atusaidie. Kuwa na matunda ni ajenda ya mbinguni. Kuna huu mti kila mwezi una matunda, kila mwezi. Hicho ni kitu ambacho Mungu anakitegemea kwetu. Tunafikaje hapo? Adui ambaye hataki tuzae na tuzae, lazima Mungu adinae. Adui ambaye hataki matunda yetu, lazima tudinae. Ninaamini baada ya hii seminar tunaenda kuona breakthrough katika maisha yetu. Twende tukaimbe damu ya Yesu na nene mema. Tunaamini kwamba hatuwezi kusimama kutokiri kwamba kuna uhalali wa adui katika maisha yetu. Yamkini na sisi tumeendekeza, kwa sababu hapa Yusuf tunaona he was blinded to love. Love ilimfanya ashindwe hata kudiscern ya kwamba huyu mwanamke sio sahihi katika maisha yake. Sio tu katika maisha yake, na katika the next generation. Tunaenda kumwomba Mungu rehema. Milango ya mama yako ambayo imekuwa ikiruhusu utasa, kwa nini hakuna breakthrough ya uchumi? Kwa sababu Mungu anakuangalia wewe, kupitia wewe anataka aone familia yako iko successful. Kwa nini hakuna success?
Bado unapambana, bado utasa unapambana na matunda yako. Tuna kumsihi Mungu, damu ya Yesu inene mema kwenye malango ya mama yetu, malango ya baba yetu, malango ya ume zetu. Na leo hii tunamwamini Mungu, nguvu yake iko halisi kwa ajili ya kutusaidia. Amen. Omba, imba kwa kudhamiria. Haya maombi ni dakika 15 tu, na niko na baba katika haya maombi. Tunaamini kwamba Mungu anaenda kutuvusha kwa ukubwa, lakini dhamiria kutoka kwenye moyo wako. Hebu ifike hali umechoka. Umechoka kuona wenzako wanakuwa promoted, hauhui promoted. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukamsihi Mungu. Kila uhalali damu ya Yesu ilipe, and then tutaenda kwenye karibu. Imba kwa kumaanisha, funga macho yako. Hebu angalia ile damu ya Yesu. Hebu angalia msalaba. Imba kwa kumaanisha. Hii damu inanena mema kwenye malango ya mama yako, inanena mema kwenye misingi ya baba yako. Ile misingi ya utasa inanena mema. Ile misingi ya delay inanena mema. Ile misingi ya familia inanena mema. Imba, imba. Yes, yes, yes. Nataka nikupe dakika 2 wakati anaimba wimbo taratibu. Ena mbele za Mungu, wapi unaona utasa? Ni wapi ambapo unaona unashindwa kuwa na matunda? Nakupa dakika 2 za kuomba. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akufungue. Ni wapi unaona utasa? Ni wapi unashindwa kuwa na matunda katika maisha yako? Je, unashindwa kuwa na mtoto? Je, unashindwa kuwa na matunda kwenye biashara? Je, unashindwa kuwa na tunda la kuwa hata na hiyo kazi? Je, unashindwa kuwa na tunda, una matunda kwenye kampuni yako, kwenye biashara? Hauwezi kuwa na ongezeko bila kuwa na matunda. Mungu anaangalia matunda. Lakini ili Mungu aweze kujibu maombi yako, anataka kuona matunda katika maisha yako. Hebu nenda mbele za Yesu. Hebu zungumza naye. Ni eneo gani ambalo unashindwa kuona matunda? Ni eneo gani ambalo unashindwa kuvuka? Unashindwa kutoka katika hiyo hatua kwenda kwenye hatua nyingine? Kwenye biashara, nenda mbele za Mungu. Kama umeajiriwa hauoni matunda kwenye kazi yako, nenda mbele za Mungu. Hebu zungumza na Mungu dakika hizi mbili. Hebu zungumza na Mungu. Hebu zungumza na Mungu. Mwambie Mungu akusaidie, akusaidie. Unaona ni kupitia lango la mama yako. Mama yako alikuwa hana kazi. Mama yako alikuwa hana ndoa. Baba yako alikuwa hana kazi. Baba yako ameishi kwenye maskini. Mama yako amekuwa ameishi kwenye maskini. Lakini hata ukiangalia mama mkwe wako yuko kwenye maskini. Hebu zungumza na Bwana. Hebu zungumza na Bwana. Hebu zungumza na Bwana. Hebu zungumza naye. Mwambie Bwana, nikiangalia kwenye nyumba yangu hatujaweza kuanzisha hakuna ambacho kiweza kuanzishwa kika last from one generation to another. Nimesikia kwamba tulikuwa tuna makampuni, lakini Katika kizazi changu haya makampuni hayapo. Tazama, tulikuwa tuna biashara, nilikuwa nasikia tu, lakini hizo biashara leo hii hazipo. Yesu leo hii amekuita kwa kuwa ni wewe unatakiwa kudina ukiwa na utupu kwenye hivi ambavyo havipo leo hii. Natamani uzungumze na Mungu. Una dakika moja zaidi, una dakika moja zaidi. Kwa wale ambao wanahitaji watoto, zungumza na Bwana leo hii. Naamini kwamba hata kama una changamoto ya tumbo la uzazi, kupitia haya maombi utafunguliwa, tumbo lako la uzazi litawekwa huru. Wale wanaohitaji watoto watapata. Omba dakika moja zaidi. Shebreketa basia labrakata basata lakata lasia labreketa basata lakata bakata bakata.
Yes, si Mungu, msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Yes, endelea kuomba, endelea kuomba. Tunazo dakika 3 zimebaki. Tunazo dakika 3 zimebaki.
Shabreketa basia lebrekata basita lakata basita lakata labrakata bakata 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 bakata.
Tunazo dakika 3 zimebaki. Yes, natamani ukatae. Natamani usikitike.
Yes, yes.
Mwambie Mungu kwamba natakiwa kuzaa matunda, lakini mimi matunda yangu hayakai.
Yes, yes, yes. Shabrakata basia lebreketa bakata basia lakata lebreketa basata lakata bakata lebreketa bakata basaya lebreketa basia laketa
Lakini matunda yangu hayakai. Rabazakataka. Kuna watu ni kina Yusufu hapa. Kuna watu ni kina Yusufu hapa. Wamepewa cheo, wamepewa cheo, wamepewa cheo. Rabazataka rabazaka. Lakini matunda yao hayazai, hayazai.
shabrakata basia lebreketa basata lasia lebreketa basata laketa lebreketa basia lakaya labrakata bakata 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 shebreketa basia lakala basia labrokata bakata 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 lebrekata basia lakata bakata bakata lebrakata basia lakala basia lamanta shabrakata labanto lokela basaya.
Rekazatakarabazoko. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Tunazo hizo dakika 2. Tunazo hizo dakika 2.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Yes.
Mwambie Mungu, najua nataka matunda, lakini kuna misingi naikataa, misingi ambayo haitaki niwe na uzao. Ule utasa siutaki, ule utasa siutaki, ile mauti sitaki. Mauti hutaki katika maisha yako. Mwambie kuna mauti naiona ambayo haitaki nisogee. Kuna mauti inayozuia mimi kuwa na matunda. Kuna utasa ambao unazuia mimi kuwa na matunda. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Una macho ya kuona sasa. Mungu amefungua macho yako upate kuona ya kwamba kuna utasa ambao hautaki uwe na matunda. Anakufungua macho sasa. Amekuonyesha kwamba kuna majini mahaba ambayo hayataki uwe na matunda. Amekufungua macho, amekuonyesha ya kwamba sio yeye kwamba hataki uwe na matunda, lakini kuna ile mizimu ya baba yako ambayo haitaki uwe na matunda. Kuna ile mizimu ya upande wa mama yako ambayo haitaki uwe na matunda, na kusudi lake ni kwamba uwe na matunda. Kwa kuwa hiyo ni neema ambayo ameweka katika maisha yako. Natamani kumwona Yusufu akiomba. Natamani kumwona Yusufu akiomba. Natamani kumwona Yusufu akiomba. Yes, shebrekata basia. Shabrakata basia. Una dakika moja zaidi ya kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea. Kataa hiyo hali, kataa hiyo hali. Hutaki hiyo hali. Hautaki hiyo mauti. Zungumza na Bwana. Mwambie Mungu, sitaki hii mauti. Sitaki hii mauti katika maisha yangu. Sitaki kuendelea kuambatana na roho ya mauti. Sitaki kuambatana na mizimu tena. Sitaki mizimu tena kuambatana na mimi. Sitaki roho za mauti, sitaki utasa. Siutaki katika maisha yangu. Sitaki mizimu ya mama yangu iendelee kuzuia matunda yangu. Sitaki mizimu ya babangu iendelee kuzuia matunda yangu. Kataa hiyo roho katika maisha yako.
Yes. Rudi sehemu uliyokuwepo. Natamani unyoshe mikono yako juu kabisa. Nyosha mikono yako juu kabisa. Sema, Bwana Yesu, niko tayari siku hii ya leo, siku hii ya leo, siku ya leo, ukafanye kadiri ya wewe utakavyo, sio kadiri ya mizimu itakavyo. Kwa jina la Yesu, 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 ninakuruhusu sasa ukafanye kama utakavyo. Tulie kimya, tulie kimya. Yes. Kuna vision ambayo unaiona ukiwa umefunga macho yako hivyo hivyo. Mtumishi wa Mungu alipotaja kitabu cha Ufunuo, alipotaja kitabu cha Ufunuo, Ule mti ukawa unazaa matunda kila mwezi. Ndani ya miezi 12 ukawa unazaa matunda. Katika ulimwengu wa roho nikaona kuna mti unazaa matunda, lakini yale matunda hayafiki chini, yanakuwa tu juu juu, yanakuwa juu juu. Roho Mtakatifu akaniambia hao ni kina Yusufu wa kizazi hichi. Akaniambia hao ni kina Yusufu wa kizazi hichi. Wamewekewa hiyo limitation. Wamewekewa hiyo limitation. Wamewekewa hiyo limitation. Yes. Unafanya vitu kwa bidii lakini huoni matunda yake. Unafanya vitu kwa bidii lakini hauoni matunda. Huoni matunda yake. Ukiwa umenyosha mikono yako hivyo juu sana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, umeniambia kuna kina Yusufu wako hapa na umekusudia wazae matunda. Umekusudia wazae matunda. Ninaamuru sasa, wakina Yusufu wako wapi? Kina Yusufu wako wapi? Kina Yusufu wako wapi? Kina Yusufu wako wapi? Yes, ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya sasa, haya sasa, kina Yusufu, kina Yusufu wakazae matunda, kina Yusufu wakazae matunda, kina Yusufu wakazae matunda. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Wakazae hayo matunda, wakazae hayo matunda, wakazae matunda, wakazae matunda, wakazae matunda, na hayo matunda yakapate kukaa, hayo matunda yakapate kukaa, hayo matunda yakapate kukaa, hayo matunda yakapate kukaa. Unaanza vizuri, unaanza vizuri. Ni ukweli, unaweza ukaanza, lakini kumaliza ni shida. Lakini kumaliza ni shida. Na matunda Biblia inasema yapate kukaa, yakapate kukaa, yakapate kukaa. Unaanza vizuri kabisa, unafungua biashara yako vizuri kabisa, unaanza vizuri kabisa, lakini hayo matunda hayakai, lakini hayo matunda hayakai. Hao kina Yusufu wako wapi? Ninakuuliza sasa, hao kina Yusufu, hao kina Yusufu wanazaa, wanazaa, lakini matunda hayakai. Kwa jina la Yesu, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, wewe baba, popote ulipo.
Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wakina Yusufu waachiliwe, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. We mauti achia, we mauti achia, we mauti achia, we mauti achia, we mauti achia. Wakina Yusufu waachiliwe sasa, wakina Yusufu waachiliwe sasa. Wale ambao wanaanzisha biashara zinakufa, wanaanzisha biashara zinakufa, wanaanzisha makampuni yanakufa. Wakina Yusufu waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Yusufu achiliwe na hiyo roho mauti, hiyo mauti ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa. Iachilie matunda yako, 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 iachilie matunda yako. Hiyo mikono yako iachiliwe sasa, hiyo mikono yako iachiliwe sasa, mikono yako iachiliwe sasa. Wewe Yusufu achiliwe sasa, uachiliwe sasa. Hiyo roho mauti ikuachie, hiyo mauti ikuachie, hiyo mauti ikuachie, hiyo mauti ikuachie, hiyo mauti iliyokaa kwenye mikono, iliyokaa kwenye mikono sio na matunda. Ndio maana chochote unaanzisha kinakufa, unaanzisha kinakufa, unaanzisha kinakufa. Kwa kuwa ni utaratibu wa Mungu, matunda yako yakae, matunda yako yakae, matunda yako yakae. Lakini mauti imeketi, haitaki uzao wako ukae, haitaki uzao wako ukae. Wewe Yusufu achiliwe sasa.
Yes, nyosha mkono wako kulia juu kabisa, wa kushoto ushushe chini. Nyosha mkono wako kulia juu kabisa, wa kushoto ushushe chini, ukiwa umefunga macho hivyo hivyo. Kuna watu ni wazuri sana. Biblia inasema wana upako wa alfa.
Wana upako wa Alpha, wanaweza kuanzisha vitu, lakini hawana upako wa Omega. Hawana upako wa Omega. Hawana upako wa Omega. Vitu vinaanza lakini vina collapse. Vina collapse. Vina collapse. Ukiwa umenyosha mkono wako juu kabisa, nataka Roho Mtakatifu apite kokote ambapo utakuwepo. Kokote ambapo utakuwepo, utashangaa mkono wako utaanza kutikisika. Utaanza kutikisika maana umeshikiliwa kwenye huo mkono wako wa kulia. Umeshikiliwa kwenye huo mkono wako wa kulia. Umeshikiliwa kwenye huo mkono wako wa kulia. Nyosha mkono wako juu, afu tulie kimya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante kwa ajili ya mikono yote iliyonyanyuliwa juu, kuanzia mwanzo mpaka kule nyuma, kuanzia hapa mwanzo mpaka kule nyuma, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, wameinua mikono yao juu. Ninajua kuna watu ambao mikono yao imeshikiliwa, wanaweza kuanzisha vitu ila vitu havifiki mwisho. Havifiki mwisho. Wanajiuliza, mbona nimeanza lakini simalizi? Ninakuruhusu sasa Roho Mtakatifu. Ninakuruhusu sasa Roho Mtakatifu upite katika hiyo mikono, upite katika hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, ndio, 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 hiyo mikono iliyonyanyuliwa juu, iliyonyanyuliwa juu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo mikono ikaanza kutikisika sasa. Yes, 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 hiyo mikono ikatikisike, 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 ikatikisike. Ninaona nyoka kwenye hiyo mikono, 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 ninaona nyoka, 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 kakuzingira kwenye huo mkono, kakuzingira kwenye huo mkono, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 kwa jina la Yesu. Achia sasa, achia sasa hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono yao, hiyo mikono yao, hiyo mikono yao ikatikisike sasa, ikatikisike sasa. Wanaanza lakini hawawezi kumaliza, wanaanza lakini hawawezi kumaliza, wanaanza lakini hawawezi kumaliza. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaona huyo nyoka, ninaona huyo nyoka amevingirisha hiyo mikono. Huyo nyoka ni mzimu wa kwenu, huyo nyoka ni mzimu wa kwenu, huyo nyoka ni mzimu wa kwenu, huyo nyoka ni mzimu wa kwenu. Yes, ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya sasa, haya sasa, ndio mikono inaanza kutingishika, mikono inaanza kutingishika. Hiyo mikono, hiyo mikono, hao ni nyoka, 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 hao ni nyoka. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia sasa, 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 achia sasa.
Achia sasa, achia sasa hiyo mikono, achia sasa hiyo mikono. Wewe nyoka achia mkono, wewe nyoka achia mkono, wewe nyoka achia mkono. Huyo nyoka ambaye anatoka mzimu wa mamako, ni mzimu wa mamako na kushikilia, ni mzimu upande wa mama na kushikilia. Huyo ni nyoka, huyo ni nyoka, huyo ni nyoka, ni mzimu wa mamako, ni mzimu wa mamako, ni mzimu wa mamako ambao hautaki uwe na matunda. Huyo nyoka alimzuia mamako na huyo anakuzuia wewe, hataki uwe na matunda. Huyo nyoka aondoke, huyo nyoka aondoke, huyo nyoka aondoke, huyo nyoka aondoke, huyo nyoka aondoke. Achia mkono wako, achia mkono wako, achia mkono wako, achia mkono wako. Huyo nyoka aondoke sasa. Huyo nyoka amemzuia mamako asiwe na matunda, amemzuia mamako asiwe na matunda, akaachilia mauti kwa mamako. Yuko katika kuachilia mauti hata katika mikono yako. Huyo nyoka aondoke sasa. Huo mzimu wa mama uachie, uondoke sasa. Uachie mikono yako, uachie mikono yako, uachie mkono wako. Huo mzimu wa mama ondoka, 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 ondoka. Achia mikono sasa, achia mikono sasa, achia mikono yao, achia mikono yao, achia mikono yao, achia mikono yao. Wewe mzimu wa mama ondoka, wewe joka la ukoo ondoka, wewe joka la ukoo Ondoka, wewe joka la ukoo ondoka. Wewe joka unaotoka kwenye lango la mama, umetoka kwenye lango la mama, achia mikono sasa, achia uzao wake sasa, achia uzao wake sasa, achia uzao wake sasa. Wewe joka achia, wewe joka achia, wewe joka achia, wewe joka achia, achia mikono sasa, achia mikono sasa, achia mikono sasa. Wengine mkiwa mkiota ni nyoka mweusi. Ni nyoka mweusi kila wakati kwenye ndoto. Ni nyoka mweusi kila wakati kwenye ndoto. Ni nyoka mweusi kila wakati kwenye ndoto. Na amekuwa akikung'ata, amekuwa akikung'ata. Wengine amekuwa akitupia mate na huyo nyoka. Baba, katika jina la Yesu, huyo nyoka ondoke sasa. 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 Huyo nyoka anashikilia uhai wako, anashikilia matunda yako, anashikilia matunda yako. Huyo nyoka ambaye amekuwa akitutemea mate, huyo nyoka ambaye ameshikilia matunda yako, akuachie sasa, akuachie sasa, akuachie sasa, akuachie sasa. Wengine hapa ni nyoka upande wa baba, baba, baba. Ni bibi mzaa baba ambaye alikuwa anamtegemea huyo nyoka kwenye uzao. Alikuwa anategemea huyo nyoka kwenye uzao. Huyo bibi mzaa baba alikuwa anategemea huyo nyoka kumsaidia kwenye uzao, lakini alikuwa hajui analeta mauti kwenye uzao wake. Nyanyua mikono juu. Baba, katika jina la Yesu, kila nyoka anaotoka kwa bibi mzaa baba, huyo bibi mzaa baba, huyo bibi mzaa baba, huyo bibi mzaa baba ambaye alimruhusu nyoka aketi kwenye nafasi ya kusaidia familia kwenye uzao, huyo nyoka kuachia sasa. Huyo nyoka anatoka kwenye misingi ya baba yako, huyo nyoka anatoka kwenye lango la bibi mzaa baba, akuachie sasa, akuachie sasa, akuachie sasa, akuachie sasa, akuachie sasa, akuachie sasa. Huyo nyoka anaotoka kwenye lango la bibi, huyo bibi mzaa baba, huyo bibi mzaa baba, huyo bibi mzaa baba, huyo nyoka akuachie, huyo nyoka akuachie, huyo nyoka akuachie, huyo nyoka anaotaki uzae, huyo nyoka ambaye hataki uzae, ametoka kwenye lango la bibi yako, lakini ni bibi mzaa baba, hataki upige hatua, uwe na matunda. Roho Mtakatifu na kuruhusu huyo nyoka achie mikono yao, achie uzao wao sasa, achie uzao wao sasa. Huyo nyoka ondoke, huyo nyoka ondoke, huyo nyoka ondoke, achile matunda, huyo nyoka ondoke, achile matunda yao, huyo nyoka ondoke, achile matunda yao, huyo nyoka ondoke, achile matunda yao, huyo nyoka aondoke, achile matunda, huyo nyoka aondoke, achile matunda. Wengine ni roho ya utasa, roho ya utasa, roho ya utasa, roho ya utasa. Mkono wako wa kulia kwenye tumbo, roho ya utasa, roho ya utasa. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa, hiyo roho ya utasa, hiyo roho ya utasa, hiyo roho ya utasa inaozuia matunda. Wa utasa unaozuia matunda, wa utasa unaozuia matunda, unazuia matunda kwenye biashara zao, unazuia matunda kwenye kampuni yao, unazuia matunda kwa ume zao, unazuia matunda kwenye nyumba yao. Wa utasa ondoka, wa utasa ondoka, wa utasa ondoka, wa utasa ondoka, wa roho ya utasa ondoka, achia maisha yao, achia maisha yao, achia makampuni yao, achia biashara zao. Wa utasa ondoka sasa, ondoka sasa. Funga macho kama mikono juu, usiniangalie mimi. Roho Mtakatifu ananiambia nikemee roho ya utasa, nikemee roho ya utasa, nikemee roho ya utasa. Wewe utasa, wewe utasa, wewe utasa ambao ni roho, roho, roho. Ondoka sasa, ondoka sasa. Wewe roho ya utasa unaweka delay, unaweka delay, unaweka delay kwenye matunda, unaweka delay kwenye matunda. Wewe utasa ondoka, roho utasa ondoka, roho utasa ondoka, roho utasa ondoka. Wewe utasa, wewe utasa unaoshikilia uzao wao, wewe utasa unaoshikilia matunda yao, na kuamuru ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa. Achia matunda yao, achia matunda yao, achia matunda yao, achia matunda yao, achia matunda yao. Roho utasa ondoka, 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 ondoka. Roho utasa ondoka, achia matunda, achia matunda, achia matunda yao, achia matunda yao, achia matunda yao kwenye kama kampuni yao. Wengine wanafanya kazi sana kwenye makampuni lakini hakuna matunda. Unafanya biashara kwa kazi kwa jasho sana lakini hakuna matunda. Roho Mtakatifu anamwambia kuna utasa unatoka kwenye nyumba ya mama yako, kuna utasa unatoka kwenye nyumba ya mama yako. Huo utasa uondoke sasa. Huo utasa unaoleta delay kwenye matunda, huo utasa unaoleta delay kwenye matunda, huo utasa uondoke, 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 huo utasa uondoke.
Wengine hapa you're due for promotion. Unatakiwa uwe promoted kwenye next level. Lakini kuna huyu adui anashikilia. Anashikilia manifestation yako. Anashikilia usio na matunda. Kwa kuwa ni hayo matunda ukiwa nao utapata hiyo promotion. Kupitia hilo wazo ukilifanya utapata hiyo promotion. Lakini adui amekuwa akishikilia. Amekuwa akishikilia huo ufahamu wako. Huyo nyoka aliyoketi kwenye kichwa, huyo nyoka aliyoketi kwenye kichwa, achie, achie kichwa chako sasa, achie kichwa chako sasa. Huyo nyoka aliyoketi kwenye kichwa, huyo nyoka aliyoketi kwenye kichwa, aondoke sasa, aondoke sasa, aondoke sasa, aondoke sasa, aondoke sasa. Huyo nyoka aondoke, huyo nyoka aondoke, huyo nyoka aondoke, huyo nyoka aondoke, huyo nyoka anaozuia uzao wako amekuja kupitia Farao, amekuja kupitia Farao, amekuja kupitia Farao. Huyo nyoka aondoke, achie matunda yako, achie matunda yako, achie matunda yako, achie matunda yako, achie matunda yako. Roho utasa ondoka, roho utasa ondoka, roho utasa ondoka. Ondoka kwenye hivyo vizazi, ondoka kwenye mikono yao, ondoka kwenye hivyo vichwa. Huo utasa uondoke, achia hivyo vichwa, achia hao mawazo, achia mawazo, achia mawazo yao, achia vichwa vyao. Huo utasa uondoke, huo utasa uondoke. Kuna wengine hapa hizo roho zimekuja kupitia mume wenu, waume zenu, malango ya mume, kupitia ndoa, kupitia ndoa. Nyosha mkono juu. Na mahusiano ambayo tunamwona kuna jini mahaba amepata nafasi, amepata nafasi kufikia kushikilia matunda yako, amepata nafasi kushikilia matunda yako. Roho Mtakatifu na kuruhusu sasa, Roho Mtakatifu na kuruhusu sasa, hayo majini yaondoke, hayo majini yaondoke, hayo majini yaondoke, hayo majini yaondoke, hayo majini yanayozuia matunda yaachie sasa, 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 yaachie sasa. Wengine kila hatua ya matunda, kila hatua ya matunda kuna jini mahaba anakuja, kuna jini mahaba anakuja, anakuja kuzuia matunda, anakuja kuzuia matunda. Ndio maana kuna mtu anakuahidi ya kwamba anataka kufanya kazi na wewe, lakini ukilala kuna majini mahaba anakuja yanalala na wewe, na huyo mtu hakutafuti tena. Roho Mtakatifu na kuruhusu hayo majini baba yaondoke, yaondoke sasa, yaondoke sasa, yaondoke sasa, yaondoke sasa, yaondoke sasa. Hayo majini yaliyokuja, hayo majini mahaba yaliyokuja kupitia mahusiano, kupitia ndoa, yaondoke sasa, yaondoke sasa, yaondoke sasa. Wewe jini mahaba, achia, achia matunda yake, achia matunda yake, achia matunda yake, achia matunda yake, achia matunda yake. Wewe jini mahaba, achia matunda yake, achia matunda yake, achia matunda yake, achia matunda yake. Ni kupitia huko ulipoolewa, kwa kuwa mume wako bado ameshikiliwa, ameshikiliwa na hiyo mizimu, hiyo mizimu. Na hiyo ni mizimu upande ukweni huko inayoshikilia matunda yako, inashikilia uzao wako, inashikilia uzao wako. Unashangaa kwamba hakuna hiyo shida upande wa mamako, upande wa babako, lakini ulivyoingia ukweni unashangaa unashindwa kuwa na matunda, unashindwa kuwa na matunda, unashindwa kuwa na matunda, kwa kuwa ni hiyo roho iliyoko ukweni haitaki uwe na matunda, haitaki uwe na matunda. In the mighty name of Jesus, hiyo roho ikuachie, hiyo mizimu ikuachie, hiyo mizimu ikuachie, hiyo mizimu ya mamake mume wako ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa. Hizo roho za kichawi zikuachie, hizo roho za kichawi zikuachie, hizo roho za kichawi zikuachie. Wakuachie sasa, wakuachie sasa, waachie matunda yako, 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 waachie matunda yako. Hiyo mizimu ya kichawi ambayo umeolewa huko, kuna mizimu ya kichawi ambayo haitaki uwe na matunda, haitaki uwe na matunda kwa mume wako. Wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa. Wengine kupitia ma boyfriend, kupitia ma boyfriend, kupitia ma boyfriend unashindwa kuwa na tunda kwa sababu ya yule kijana ambaye ulikuwa naye. Nyanyuka, nyanyuka kama umekaa tu kwenye prayer point ya mwisho, nyanyuka. Wengine ni mahusiano yao amewafunga. Nyanyua mikono juu. Baba, katika jina la Yesu, kila nguvu ya giza iliyopata nafasi kupitia mahusiano, kupitia mahusiano ya ndoa, kupitia mahusiano ya ndoa, kupitia mahusiano ya boyfriend, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo roho ikuachie sasa, Hiyo roho iondoke sasa. Hiyo roho iondoke sasa. Ikuachie sasa. Ikuachie sasa. Ikuachie sasa. Ikuachie sasa. Ikuachie sasa. Ikuachie sasa. Hiyo roho kupitia mama mkwe ikuachie. Hiyo roho kupitia mama mkwe ikuachie. Hiyo roho kupitia mama mkwe ikuachie. Ikuachie sasa. Ikuachie sasa. Ikuachie sasa. Ikuachie sasa. Ikuachie sasa. Ikuachie sasa. Kuna mizimu ni upande wa baba, upande wa baba. This is my last prayer point. Nyosha mkono juu. Wengine ni mizimu ya baba. Ni utasa, utasa na mauti kupitia mizimu ya baba. Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa. Nakuruhusu sasa one more time. Kila mzimu wa baba, kila mzimu wa baba, kila mzimu wa baba unaoshikilia matunda, unaoshikilia matunda, unaoshikilia matunda, unaoshikilia matunda, unaoshikilia matunda kwenye biashara, unashikilia matunda kwenye kazi. Haitaki roho maskini itoke kwenye nyumba ya baba yako. Haitaki roho maskini itoke kwenye nyumba ya baba yako. Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa. Hiyo roho ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa. Huyo mzimu ambaye hataki utajiri kwenye nyumba ya baba yako, anajua kupitia wewe umaskini utaondoka, umaskini utaondoka, umaskini utaondoka, lakini hakushikilia. Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa, aachiliwe sasa. Wakina Yusufu aachiliwe sasa. Wakina Yusufu ambao anatakiwa kumtoa babao katika nyumba ya Laban, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Kuna Yusufu anatakiwa kutoka, wanatakiwa kumsaidia baba yao kutoka kwenye utumwa wa Labani, kwenye utumwa wa Labani. Wanashikiliwa na mizimu ya baba yao, ya baba yao, ili Yakobo asitoke, ili Yakobo asitoke, ili Yakobo asitoke. Roho Mtakatifu nakuruhusu hiyo mizimu ya baba iondoke sasa, hiyo mizimu ya baba iachie sasa, hiyo mizimu ya baba iachie sasa, hiyo mizimu ya baba iachie sasa, hiyo mizimu ambayo haitaki umaskini, uondoke, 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 uondoke kwenye nyumba za baba zao, nyumba za mama zao, nyumba za ukweni. Na kuruhusu sasa, Roho Mtakatifu shuka kama moto lao, shuka kama moto lao. Huo umaskini uondoke, umaskini uondoke, umaskini uondoke, umaskini uondoke, umaskini uondoke. Roho Mtakatifu anaambia kwamba kuna roho ya kuchanganyikiwa, kuchanganyikiwa. Unakuwa unachanganyikiwa, unachanganyikiwa, hutaki kufanya kazi, unachanganyikiwa. Wazo lote linalokuja unaona kuchanganyikiwa. Nyosha mkono juu. Roho Mtakatifu. Wako wapi wale wanawake ambao kuna roho ya kuchanganyikiwa? Kila wazo linalokuja wanaona wanachanganyikiwa, hawezi kusogea. Hawezi kusogea. Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa. Ushuke kama moto lao. Ushuke kama moto lao. Ushuke kama moto lao. Hiyo roho ya kuchanganyikiwa, kusikia hali ya kichaa na kuchanganyikiwa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa. Hiyo roho ya kukuchanganyia, hiyo roho ambayo inataka uchanganyikiwe, ambayo inatoka kwenye asili ya kwenu, inatoka kwenye asili ya kwenu, hiyo roho ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa. Wengine wamekuwa mna tabia za kusahau sahau, wengine ni uoga wa kupitiliza, wengine ni uoga wa kupitiliza, wengine unafika msimu unasahau sahau. Hiyo ni asili ya kuchanganyikiwa, ni roho ya upande wa mama yako, ni roho ya upande wa mama yako. Roho Mtakatifu nakuruhusu hiyo roho iachilie sasa, hiyo achilie sasa, hiyo achilie sasa, hiyo achilie sasa, hiyo achilie sasa. Huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka aliyokaa kwenye hivyo vichwa, alioleta hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kuchanganyikiwa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wakina Yusufu waachiliwe sasa, wakina Yusufu waachiliwe sasa, wapate kazi, waachiliwe sasa, wapate promotion, waachiliwe sasa, wapate makua na matunda, matunda yao yaachiliwe sasa, matunda yao yaachiliwe sasa, matunda yao yaachiliwe sasa. Nyanyua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, asante kwa uwepo wako, asante kwa kuwa siku ya leo umenifungua. Asante Bwana Yesu kwa kuwa siku ya leo Umeondoa yule adui aliyokuwa anazuia niwe na matunda kwenye biashara yangu, kwenye kazi, kwenye nyumba yangu, kwenye biashara, kwenye kazi, hata kupata kazi. E Bwana Yesu, asante. Siku ya leo umeondoa utasa kwenye maisha yangu, umeondoa delay kwenye maisha yangu. Leo hii umeondoa yule nyoka aliyokuwa ananizuia kuwa na matunda kwenye biashara, kuwa na matunda kwenye kampuni, kuwa na matunda kwenye nyumba ya mume wangu. E Bwana Yesu, leo hii ninasema asante kwa kuwa umenifungua. Asante kwa kuwa kuanzia leo nitaenda kuona matunda kwenye kila ulichoniagiza kukifanya. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Mshangilie Bwana Yesu.